Karibu Shafii TV Online. Ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ebana, uhali gani mfuatiliaji wa Shafii TV Online? I hope uko poa na unaendelea kuenjoy kila video mpya ambayo tunaidropisha on time. Jina langu ni Shafii the Honest, lakini uko mtaani wananiita Mr Updates. Kama kawaida yangu, kazi yangu kubwa ni kukuletea updates mbalimbali ambazo zinajiri ndani na nje ya nchi. Ebana, usiku wa tarehe 14, amini kuamkia tarehe 15 mwezi huu wa 9 mwaka 2024, amini wilayani Ruangwa kulikuwa na bonge moja la tamasha la amini Wasafi Festival. Kwa heshima na taadhima, Diamondplatnumz pamoja na uongozi mzima waliamua kwenda amini kufanya kule show amini, au kuanzisha au tunaweza kusema kuzindua amini Wasafi Festival mwaka huu amini 2024 kule wilayani Ruangwa kwa Majaliwa. Kulikuwa na event nyingi tofauti tofauti kama Ruangwa Marathon amini na sherehe nyingine ya hamasa kule wilayani Ruangwa, lakini baadaye usiku kulikuwa na Wasafi Festival. Wasanii kutokea Usafini kama vile D-Voice, Zuchu, Diamondplatnumz na wengine wengi ambao hawako amini Usafini kama vile Mr Blue, Biz Baisa, Hozu na wasanii kibao walifanya performance nyingi na kubwa. Watu wengi walienjoy, wana Ruangwa amini walienjoy kinoma noma, lakini kubwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alipiga simu live wakati Diamondplatnumz anafanya performance. So aliongea vitu vingi, lakini amini kabla hatuja kujuza kuhusiana na vitu ambavyo alivyoongea Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, lakini pia ni mbunge kutokea jimbo la Ruangwa. Tuchukue time hii kuwakumbusha wale wote ambao bado hamjasubscribe kupitia Shafii TV amini, lakini pia niwakumbushe tu kuwa hapo chini ya video hii kuna maneno yanasomeka subscribe, hakikisha unayabonyeza, lakini pia itatokea alama ya kengele, hakikisha unaiclick pia ili ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza kupata kila notification ya video mpya ambayo tunadropisha on time. Let's go. Amini, baada ya Diamondplatnumz kufanya performance, lakini Waziri Mkuu Majaliwa alikuwa anaangalia amini performance yote ambayo ilikuwa inafanyika, show zote, it means na yeye alikuwa live kwenye chideo. Sasa kubwa alipiga simu na amini iliwekwa loudspeaker akiwa stejini. Aliwapongeza kwanza wana Ruangwa kwa sababu hawakuchoka, walianza na Ruangwa Marathon, lakini wakaja na ile event amini ya hamasa, lakini baadaye usiku bado hawakuchoka, wakaendelea kumsupport Diamondplatnumz pamoja na crew yake mzima ambayo ilikuwa pale amini wilayani Ruangwa kwenye Wasafi Festival. Na kubwa aliwahusia tu kuwa wametisha na aliwaambia kuwa kumbe mnazifahamu ngoma zote za Wasafi, kwa sababu aliona Diamondplatnumz, amini D-Voice, Zuchu na wasanii wengine kama vile Lavalava, Mbosso wakiwaimbisha wana Ruangwa amini ngoma nyingi karibia zote, kila ngoma ambayo wanafanya pale stejini basi wana Ruangwa walikuwa wanaimba. Basi aliwaambia kuwa wana Ruangwa naona ngoma zote za Usafini amini mmezikalili. So aliwapongeza, lakini pia alimpongeza Diamondplatnumz pamoja na watu wote ambao wameshiriki na kuambia tu amini wako pamoja. Huu ni upendo mkubwa sana wa Waziri Mkuu amini Majaliwa ambao aliufanya kupiga simu live. Angetakiwa tu kulala, asiangalie, asifuatilie show ya Wasafi, lakini yeye aliona ngoja angalie, atoe support kwa sababu hayuko pale, atoe support hata akiwa home, vitu kama hivyo, lakini akaona sio mbaya, bora niweze kupiga simu. Alionyesha love ya kutosha kwa wana Ruangwa wenzie, kwa sababu aliwaambia wana Ruangwa wenzangu, mmenivesha nguo nyeupe, kwa sababu pia ya kumsupport Diamondplatnumz pamoja na amini wasanii wengine ambao walikuwa wamefanya performance za Wasafi Festival 2024. Wana Ruangwa walienjoy, wana Ruangwa pia walishangilia, lakini pia Diamondplatnumz alienjoy pamoja na uongozi wake mzima walienjoy kutokana na kitu ambacho amekifanya Waziri Mkuu Majaliwa. Hakuwavimbia, hakusema kwa sababu yeye ni kiongozi mkubwa basi asipige simu, asisapoti, asiangalie show, lakini aliangalia show, alipiga simu, alionyesha kusupport, alionyesha pia kuappreciate. Amini ni love kubwa ambayo ameifanya, lakini pia aendelee kuwa na huo moyo. Na Diamondplatnumz pia alienjoy na alishukuru by the way kwa sababu alipigiwa simu na alimheshimisha pia mbele ya mashabiki Kwenye stage. Bana, mimi pamoja na timu yangu ya Shafii TV tumeappreciate pia na tumependa zoea ambavyo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, lakini pia mbunge wa jimbo la Ruangwa, namna ambavyo amefanya, namna ambavyo ameappreciate, namna ambavyo pia na yeye ameshow support kwa Diamond Platnumz, lakini pia so kushow support tu kwa Diamond Platnumz, ameshow support kwa Wasafi Festival, na sio tu Wasafi Festival bali wasanii wote ambao walipata fursa ya kuperform kwenye jukwaa la Wasafi Festival. Na hii amini itakuwa ni kitu kikubwa, lakini pia wabunge wengine pamoja na mawaziri tofauti tofauti wana kitu cha kujifunza kutoka kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. The way ambavyo amefanya, inatakiwa na wao wangefanya hivyo pindi ambapo Wasafi Festival itatembelea wilaya au mikoa tofauti tofauti, basi itakuwa ni vyema endapo amini mbunge wa eneo lile akiwa na show support kama ambavyo ameshow waziri, lakini pia mbunge wa jimbo la Ruangwa Kassim Majaliwa. So sisi Shafii TV tumependa zoea ambavyo waziri mkuu amefanya. Mimi pamoja na timu yangu tumependa na tumejifunza vitu vingi kutoka kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kutokana na upendo ambao ameuonesha pamoja na support yake kwenye Wasafi Festival Ruangwa 2024. Bana, kama una chochote ambacho ungependa kushauri kuhusiana na Wasafi Festival, kuhusiana na namna ambavyo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alivyopiga simu live kwenye jukwaa la Wasafi Festival Ruangwa 2024, tuandikie maoni yako kwenye comment section na tutapita nayo moja kwa moja. Lakini pia nichukue time hii kuwashukuru wote ambao tayari mmesha subscribe kupitia Shafii TV, lakini pia niwakumbushe kwa mara nyingine tena wale wote ambao bado hamja subscribe Shafii TV, it means ni mara yenu ya kwanza mnatembelea katika YouTube channel yetu. Hapo chini ya video hii kuna maneno yanasomeka subscribe, hakikisha unaibonyeza, lakini pia itatokea alama ya kengele, hakikisha unaibonyeza pia, itakuwa ume turn on notification. It means utajihakikishia kuwa mwanafamilia wa kudumu wa Shafii TV, lakini pia hautopitwa na audio review, video reaction, habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Baada ya kusubscribe, usisahau kuungana nasi kupitia mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat, Threads pamoja na Twitter kama Shafii TV Online, lakini pia Shafii the Honest. Call me Mr Updates. Lakini this time nisikuchoshe, ngoja ni sign out. Amini till next time. So niwatakie utazamaji mwema wa vipindi vyote ambavyo huwa vinarushwa live kupitia official YouTube channel yetu ya Shafii TV Online. Bye bye. Hivyo.